Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Nimekuja tu mbele zenyu tena nikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninasikia nina nguvu sana asubuhi ya leo nikiongea mbele zenyu na kusikia nikiwa na ile raha ya kupewa pumzi ya uhai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nikiwa niko na raha sana kwa Mungu kunipatia uhai. Praise be to God. We have a reason to thank him for everything that he has been doing in our lives. Praise the Lord. Yaani ukiamka asubuhi ujipata uko salama, unafaa umshukuru na umwabudu kwa uwezo na nguvu alokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninasikia nikiwa na raha ndani yangu na nikiwa na ile kushukuru, moyo wa shukrani kwake, manake amenipatia uhai, amenilinda na ameniamsha salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni asante kwa kila mmoja ambaye anaendelea kusubscribe on my channel. Bwana Mungu awabariki na awatendee mema na muendelee kusubscribe. The more you subscribe, the more unainua ile huduma yenye iko ndani yangu, wengi watazidi kupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki na awatendee mema na muendelee kusubscribe. Nimekuja hapa, kuna mwanadada alinitumia ujumbe akaniambia amekuwa akisumbuliwa na mapepo, na nitayaita mapepo manake ni ndoto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia akilala hivi, yani anashikwa, ananyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akijaribu kuita Jesus anasema G G G, anashindwa kumalizia. Dadangu, nataka nisita kutaja kwa jina, lakini nataka kukuambia hiyo ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapepo yale ya kurushiwa. Unarushiwa mapepo yanakurudisha nyuma. Ukijaribu kwenda kumuita Yesu unashindwa kutamka, manake ile pepo imekuforce. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, jina la Yesu ni jina ambalo ni jina lina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaposhindwa kuitamka, jua hapa kuna nguvu ya ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja hapa dadangu nikikwambia hivi, usimame na usimame. You have to deal with that spirit in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa usimame sasa kwa imani na kwa maombi na usikome. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo result utaziona ni kung'ang'ana na mapepo, na result zake after prayers you get the blessing in your life. Praise be to God. Hakuna mwenye atakaye kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambiaga yeyote amemfanya Mungu ndio kimbilio chake, hakuna ubaya anaweza pata, na pia Mungu hawezi kumwacha mja wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka kuongea na hawa watu wanapitia ndoto mbaya mbaya, ndoto za mapaka. Hizo ni ndoto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuomba, nimeomba, nimeomba na Mungu anazidi kujibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Mungu anajibu. Ukimwita kwa ile imani lazima akujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia niko hapa kuongea kuhusu jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni jina lililo na nguvu kuliko majina yote, na ni jina ambalo tulipewa liwe kinga na ngao yetu. Praise be to God. Sasa mimi nasikia nina Roho wa Mungu akiniongelesha, akiniambia niongee na mwenye anaenda kutumia ishara ili kuwa confuse watu wa Mungu. Nataka kukuambia hivi siku ya leo, Roho Mtakatifu anakataa hizi tabia zenye ziko na watu. Unaenda unaanza kuambia wana wa Mungu ati leteni vitambaa tuziombeni vitambaa za upako. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuitisha watu chumvi uombee watumie. Don't be, what, let me tell you one thing. Wewe kama Mkristo usikubali kabisa, usikubali kabisa kudanganywa. Wacha nikwambie, manake lile jina Mwenyezi Mungu alotupa ni jina la Yesu, the name above all names. Praise the Lord. Nimekuja hapa nikiwa nimehimizwa niseme hivyo na siogopi, manake najua jina la Yesu ni jina lililo kuu kuliko majina yote. Praise be to God. Watu wamekuwa wakidanganywa, Watu wamekuwa wakichukuliwa vibaya. Yaani inaniuma sana kuona hayo, manake unachanganya jina la Kristo na vitu za hapa duniani. Chumvi iliumbwa ya kupikia chakula, haikuumbwa iwe ya upako. Hapana, nitakataa hiyo katika jina la Yesu. Hakuna, hakuna vitabaa kitabaa kama hichi changu nimefunga hapa, unaambiwa ulete tini cha upako. Wacha nikwambie, hakuna kitu kama hiyo. Watu wanachanganya vitu. Silaha ambayo uko nayo, silaha ambalo ni silaha iliyo kuu kuliko silaha zote ni jina la Yesu. Praise be to God. Jina la Yesu zinakutosha. Manake sasa watu wahubiri wenye tuko nao wanakandamiza watu wa Mungu na wanawachanganya na wanawavuruga. Wacha nikwambie, unayenitazama, nataka ufikirie na ufikirie tena. Hawa watu wanakuja kukudanganya na kukuhusisha na mambo ya kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kupeleka chumvi iombewe ati ndio mambo yako ya kuwe sawa. Hiyo ni mambo ya kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuabudu sanamu mnapotozwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa jina la Yesu ndio ngao lenyewe lililo na jina lake ni jina lililo na nguvu kuliko majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakichanganya watu na vitu ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi hiyo chumvi yenye unapewa, nataka wewe unayenitazama na utakayesikiza hii video yangu ufanye mfano mzuri sana. Hiyo chumvi unapewa, unaenda kuombewa ili ikusaidie. The faith that you have in that salt, unataka ugeuze hiyo salt uinyunyizie kwa roho yako. Sanitize roho yako na hiyo chumvi. Sanitize vizuri. Ita jina la Yesu, uisanitize vizuri roho yako. Acha nikwambie, matokeo utaniambia ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya jina la Yesu ni ushindi. Na mwishowe Mungu kuna chenye ametuahidi. Na tukiangalia kwa kitabu cha Wakorintho, sura ni ya 2 na mstari ni wa 9, inasemanga hivi: lakini ni kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kufikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaenda kukorogwa huko, tunaenda kufanya mambo gani? Mungu chenye ametuwekea ni kitu ambacho we mwenyewe hujaifikiria, hata haijawahi ingia kwa akili ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata haijawahi sikika kwa sikio ya mwanadamu, na macho pia haijawahi iona. Praise be to God. You have to just to love God with all your heart. You have to commit yourself to the name of Jesus, the name that is above all names. Praise be to God. Kwa hivyo nimekuja hapa kuwaambia kwamba Bwana Mungu anawapenda na anawajali na anakataa hiyo mambo ya kuchanganya watu wa Mungu. Wewe ukijua unachanganya watu wa Mungu, nataka kukwambia hivi asubuhi ya leo, uachane na hiyo maneno kabisa, manake Mungu amekasirika juu ya hizo vitu watu wanatumia kuchanganya Mungu na vitu za hapa duniani. Praise be to God. Maandiko inasema vizuri, Mungu wetu si wa kufananishwa. You cannot compare God with something that is here on earth. Yaani huwezi kumfananisha Mungu na mfano yeyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufananisha ama kutumia, yani unatumia kitu na unaita jina la Yesu. Si uachane basi na jina la Yesu, utumie hiyo chumvi ama utumie hiyo mafuta yenye unapeleka ama hiyo kitambaa. Ni ya nini sasa utumie jina la Yesu na bado unatumia kitu kingine? Jina la Yesu linakutosha. Na nataka kuongelesha mwenye anayetazama hii video ajue kwamba ati damu ya Yesu na jina la Yesu ni silaha peke yake, silaha tosha ya kukusaidia kuweza kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yakikuandama, jita tu jina la Yesu peke yake, litakupigania. Litakupigania kabisa, manake hilo ni jina lililo kuu.
Juu ya majina yote. Praise be to God. Kwa hivyo mwenye unatumia hizo vitu kudanganya watu wa Mungu, hukumu yako iko karibu. Hukumu yako iko karibu. Na Mungu anasema anakuja kufanya jambo jipya kwa wanaompenda. Na haya mambo ametua baada ya kifo, kama uko na Mungu ndani yako, baada ya kifo kuna mambo ambayo Mungu amekutayarishia, na ni kwa wewe ambaye unayempenda. Na ndio hivyo anasema hivi. Lakini kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambacho jicho halijawahi kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kufikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Kwa hivyo mpende Mungu, muamini yeye, wacha kuchanganywa na vitu za duniani. Hiyo ni ujumbe ambao nimekuwa nikifuatwa na Roho Mtakatifu nikuje niwafikishie, na nishafikisha. Utakayeipata ielewe na itakusaidia. We mwenyewe utakapo upata huu ujumbe, uanze kutafakaria jina la Yesu, the name that is above all names. Sina mengi, nilikuwa nimeleta hayo asubuhi ya leo na nimeshayafikisha. Mungu akutendee mema, Mungu akubariki. Unaendelea kusubscribe channel yangu, Bwana Mungu akubariki na akutendee mema. Na wapenda wote kwa jina la Yesu, mbarikiwe na muwe na siku njema. Jina langu ni yule wenyu Mary. May God bless you so much. Nambari zangu kwa wenye wanaendelea kuzidi kunitumia ujumbe mfupi, waendelee tu, tutaomba, tutazidi kuomba, manake Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Maandiko katika kitabu cha Luke inasemanga hakuna neno ambalo la Mungu linaweza likafail. There is no word of God that can fail. It can never fail. The word of God never fail. Haiwezi fail. Kwa hivyo it is 100% neno la Mungu halitakuangusha. Halitakuangusha. Upande wa Mungu hutapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nambari zangu ni zile zile 0734 092 298. Na mwenye ananitumia ujumbe wa simu direct highway nitaipata, lakini sitaweza kujibu juu ya network. So mwenye ataweza kunipata kwa ukamilifu ni WhatsApp peke yake. WhatsApp utanipata kabisa na sitakuwa na shida hata kukujibu. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Mungu, kumwamini Mungu na kuliamini jina la Yesu. Ni jina lililo kuu ya majina yote. Barikiweni sana na muwe na siku njema na mbarikiwe nyote. Shalom.